Ndo tayari ushajiandaa?
Eh, niko sawa. Ndio maana unanukia hivi. Umepaka nini leo? Mbona uko hivi?
Hamna, kawaida tu.
Asubuhi asubuhi.
Ah, hakuna. Leta nikusaidie basi huu mzigo kwanza, weka pembeni, unywe chai kwanza, alafu ndo uondoke.
Sawa.
Haifai, huwezi kwenda hivi hivi.
Basi sawa.
Sawa. Haya.
Gonga hapo.
Za asubuhi.
Salamu. Kwema?
Kwema.
Umeamkaje Sofia?
Salama, kwema.
Kwema tu. Karibu.
Asante.
Ndo tunaandaa chai hapa.
Ah, unaandaa chai? Basi sawa, ngoja nikusaidie. Karibu.
Asante.
Unapenda.
Kadhalika.
Bora shoga yangu nimekuona. Maana nilikuwa nakuwaza sana.
Mhm.
Na nimesikia mengi hapa mtaani. Hivi kweli Sofia unaishi naye nyumbani?
Nani kakwambia? Ni kweli Sofia niko naye.
Lakini kwa nini? Yote yale aliyokufanyia lakini bado umempokea.
Ah, amebeba mtoto wa kibwana. Kwa hiyo mimi nikaona anahangaika yuko peke yake. Nikahisi ni jukumu langu mimi kumsaidia.
Jukumu lako Riziki. Unajua ni mwanamke mwenye moyo wa ajabu sana. Hebu angalia huu wema wako usije ukakupeleka pabaya.
Sawa, nitaangalia. Nashukuru Suzi.
Haya, sawa.
Haya, poa. Nimekuletea maji. Unatakiwa kunywa maji mengi kwa ajili ya hali yako.
Asante sana Dariziki. Yaani unanijali sana.
Usijali.
Rodi.
Karibu.
Nimeleta machungwa kutoka sokoni. Unapenda kula chungwa Sofia?
Ya, napenda.
Nawe kipele.
Nipe moja tu, mengine mpe yeye. Si unamwona alivyo?
Ah, sawa.
Ingependeza kama ungeleta embe. Napenda wagwadu.
Basi chukua kwanza hii chungwa alafu nitakuletea embe baadaye.
Asante.
Unaendeleaje?
Nashukuru, naendelea vizuri. Hajambo.
Naona maji mengi. Na unakuja nini? Ngoja nikusaidie.
Asante.
Mama Zainabu, nimekuja kuomba ushauri kwako, maana maisha yangu huko nyumbani yamekuwa magumu sana.
Pole mdogo wangu, nimesikia.
Asante. Yaani nimemkaribisha mwanamke aliyebeba mimba ya mume wangu, eh? Na sasa hivi tunalea mtoto pamoja. Hivi nitakuwa na akili kweli?
Akili unayo. Wewe ni mwanamke mwenye moyo mkubwa na ujasiri.
Hakuna kibaya umefanya.
Na Kibwana je? Nifanyaje kuhusu Kibwana? Hmm? Maanake yani mimi kwa kweli nimeshindwa kumsamehe, yani roho yangu haitaki kabisa. Kila nikijaribu naona siwezi, sitaweza.
Riziki, wakati ndio uponya majeraha, na msamaha ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yake. Tafuta amani ndani ya moyo wako, na hilo ni bora zaidi. Tafuta furaha yako, acha ujinga mdogo wangu.
Hmm. Nashukuru kwa ushauri, asante. Za saizi.
Safi dada, mambo. Karibu mteja. Nianza shilingi ngapi ndugu wangu? Oho, naye karibu. Vitunguu 100 100 shoga yangu, kuna vya 200. Naambie vya 100 100 eh? Okay, na nazi, viazi, kuna samaki. Nazi 1000 shoga yangu. Haya dadangu, karibu. Kuna nini dada?
Shoga yangu, umemwona yule mdada?
Yupi dada?
Yule mdada hivi.
Ana nini?
Yule alosia mume na shoga yake.
Ha!
Eh.
Imekuwaje?
Pika mtu na shoga yake huku pika pakua. Walifanya na maaba, leo kamchukulia mume wake.
Ha!
Eh.
Kwa nini jamani?
Eh, ndio hivyo ushoga mjini.
Kamkaribisha kwani au
Na kamkaribisha hadi nyumbani kwake.
akambebea mume?
Akambebea mume na sasa hivi anampakatia.
Mani.
Eh.
Ah! Ila kazidi kujisikia yule dada, muache. Kazidi kujisikia sana.
Ah, kumbe anajisikia yule dada.
Anajisikia sana.
Basi muache ule joto la jiwe.
Hivyo achana naye lakini.
Eh. Haina shida shoga yangu, ndio hivyo.
Kwa sababu sikamkaribisha mwenyewe ndani, muache amkute.
Eh. Ndio hivyo shoga yangu, pia nakuletea leo.
Hongera shoga yangu. Hapo karibu.
Oh, wakati wa shida nawe unaleta shida, ndugu sio
Vipi?
Safi, mambo
ndugu, rafiki sio
Mzima?
mzima tu.
rafiki.
Shoga yangu nimeanza kuita muda mrefu. Alafu mbona kama unaonekana kama huko sawa?
Yaani mimi mwenzako siko sawa kabisa, yaani nimechanganyikiwa. Unajua kila ninakopita hapa mtaani watu kazi yao kuninyoshea tu vidole vidole kwangu tu, yaani nimechoka wewe mwenzio, eh?
Hebu nisikilize shoga yangu. Sawa.
Mm.
Walimwengu ndio jinsi walivyo. Wataongea chochote wanachojisikia. Sasa ukiendelea kukaa kuwasikiliza hautokuwa na amani katika maisha yako. Si unanielewa? Mimi nachokuomba tu,
Mm.
naomba tu uende kwa Mama Zainab. Nenda kwa Mama Zainab, huenda atakupa ushauri, afu yule ni mtu ambaye anaaminika sana.
Mm. Kwa hiyo tu niende kwa Mama Zainab eti?
Ndiyo.
Basi nitajitahidi, itabidi tu niangalie kama inawezekana niende nikazungumze naye, kwa sababu yani mimi pale nyumbani sina amani. Unajua sina amani, nimechoka yani. Unajua siwezi kuchekacheka wakati mimi sina amani. Unajua kila kitu yani, ili mtu uwe na furaha lazima uwe na amani moyoni. Mimi amani sina, unaona? Yani mimi nimechoka sana mwenzangu. Yani maisha yangu yamekuwa magumu, yamekuwa magumu Suzi. Yani najuta, najuta.
Najua shoga yangu.
Yani mimi mambo yangu da basi tu.
Najua unachokipitia ila natakiwa ukaze moyo, wewe ni mwanamke. Sawa, usiwe hivyo mama, sawa.
Sawa.
Endelea kupambania. Si umenielewa?
Nakaribia ku give up.
Ah ah, usiseme hivyo.
Ah, basi mi ngoja niende.
Haya sawa, ila uende ndipo kuelekea. Sawa. Tamani uwe ni
Ah, sawa basi naenda nyumbani kidogo nafanya vitu vyangu alafu nikimaliza nitaenda.
Karibu mdogo wangu, karibu binti yangu, karibu ukae. Vipi, unaumwa? Mbona bado umepoa?
Ni kweli Mama Zainabu, maoni ya watu yananiumiza. Yaani kila nikipita watu wananinyoshea vidole, wananiambia eti nimekubali aibu kwenye nyumba yangu. Yaani mimi kwa kweli nimechanganyikiwa, hata sijui nifanyeje.
Pole sana, lakini unajua hii dunia wakati wengine ina busara na wakati wengine inaumiza, lakini mwisho wa siku ni wewe na maisha yako, ni wewe unaoishi na matokeo ya maamuzi yako.
Ha. Lakini mimi nahisi nafanya jambo baya kukubaliana na hali hii, kwa sababu ni kama naifundisha jamii kukubaliana na mambo kama haya aliyoyafanya Sofia, alafu jamii imkubalie tu na imkaribishe.
Unafanya kile moyo wako unakuambia ufanye. Unaonyesha huruma kwa mwanamke aliye na mimba kwa sababu hana pa kwenda. Unaheshimu uhai, hilo sio jambo baya.
Nalijua hilo, ila sema sasa watu wanavyonichukulia mimi ndo roho yangu inaniuma.
Yasikuumize mwanangu, angalia nini unafanya.
Brother, hizi vitu unafaa uelewe bro. Issue ya Sofia ilikuwa very simple. Wewe umeifanya imekuwa complicated na nikakwambia the first thing you're supposed to do ilikuwa kumshow wife wako real. Nya, kwambie wife, unajua nini? Mimi nataka kuoa second wife. Nega tu clear. Mimi nataka kuoa second wife na naomba uni accept mimi nichukue huyo dema kwa mama second wife. But sasa blunder ulifanya wewe, unaenda kule, unanyamaza, unafanya vitu kisiri. Sasa unaona imekuletea ngori kila mahali. Na ilikuwa ni kitu tu simple. Wangemshow tu mazeni aje mimi nitakuwa second wife. Angekupiga bunduki, angekupiga. Ilikuwa tu ni simple. Umeenda umenyamaza, holi imetokea, blunder zimetokea. Haya, angalia, ni ngori kwa hao saizi. But bado ni simple, haijaharibika kitu. Mimi chenye nataka ku advise ni simple. Nenda waambie Riziki ukweli. Na nipate hata kama ime happen, wewe enda kuombe msamaha cause hapo huwezi reverse, tayari ushamwaga maji na huwezi ukazitoa, unani get? So what you do saizi, wewe ni kuona vile utasolve issue na wife wako. Muone mtaikaje, mambo yaende sawa. Cause hata ukisema unaji express, unaongea nini, hautasaidia. But kama ime happen bro, ime happen. Nacho utafanya. Wewe ndio uta calm to make sure Riziki yako fiti na nani? Sofia yako fiti, na issue ina settle. Au vipi? Yeah.
Ah, bana, nashukuru kwa ushauri wako. Inabidi nifanye hivyo kwa sababu mzee nyumbani hakukaliki baba. Hey.
Najua.
Ah, ise kweli najuta sana ku nani kuficha ficha sana hivi vitu. Unajua sisi wanaume wakati mwingine tunafanya kitu unaona ah, ngoja tu nijaribu, ngoja tu nifanye hivi hivi. Sasa ikija ikitokea shida kama ilivyotokea pale, unakuta unakosa sehemu ya kutokea.
Shida ya kuonja onja bila kujua unaonja wapi brother, ni shida hatari. Na vile nikakwambia kama Waislamu wanaruhusiwa kuoa. Unajua sisi Waislamu tunaruhusiwa, you can marry more than one wife, eh? 1, 2, 3, 4, ikienda sana mpaka 4. So kama inaruhusiwa, wewe ungeiweka tu clear. Na sioni kama Riziki angekataa, angekusikia hata kama angegombana first time, second time, but angeagree na issue ingeisha. But you worry not. Wewe ongea nao uone itakuwa vipi, weke pamoja. Baadaye pia as time goes tutaona na mambo itakuwa sawa.
Nishukuru.
Wewe sio na wasiwasi.
Asante.
Ah, wewe tupige stories zingine, achana mambo stories za mawaifu hapa. Patia tu headache for nothing.
Hiyo kashata mbona umekula peke yako?
Oya bro. Njugu.
He, Sofia, mbona umekaa hapo?
Ah, nilikuwa napunga tu upepo.
Ama kijacho ndo anakusumbua tena?
Hamna.
Okay, nimekuletea matunda.
Oh, asante.
You're welcome.
Lakini da Riziki, kwa nini unafanya yote haya? Maana kuna maneno nasikia kwa majirani huko wanakusema vibaya.
Mambo ya majirani yaache. Nayasikia sana lakini mimi maneno hayo hayawezi kunifanya mimi nikashindwa kulala. Umenisikia? Ninafanya kile kitu sahihi ambacho mtu mwenye utu wake anapaswa kufanya. Siwezi kuacha kiumbe kisichokuwa na hatia kiteseke. Unanisikia? So maneno ya watu mimi hayanisumbui na wewe hayafai yakusumbue pia. Sawa?
Sawa da Riziki, asante kwa yote.
Usijali, alafu natakiwa ule. Nasikia? Kula.
Hamna shida, nitakuwa nakula.
Kula ili mtoto atoke na afya.
Aya, hamna shida.
Mama Zainab.
Niambie mdogo wangu. Poa kwema. Kwema mzima. Mzima.
Unaendaki?
Nenda barabarani kidogo.
Basi mimi sikutaki kukulia muda wako. Nimekuja kukupa mrejesho. Eh? Yaani ule ushauri ulionipa umenisaidia sana Mama Zainabu. Yaani sasa hivi mimi nimeamua kwamba nimesamehe kila kitu. Mtoto wa Sofia nitamlea kama mtoto wangu. Unasikia? Lakini tu kitu kimoja nakumbuka uliniambia kwamba nisiwahi kumwamini nani Kibwana. Kwa hiyo mimi hilo nitalifanyia kazi na maisha mengine yaendelee. Yaani sitaki tena kusikia sijui fulani kasema hivi, sijui majirani wanasema hivi, yaani hiyo mimi tena sitaki.
Basi sawa mdogo wangu, nimefurahi kusikia hivyo kama limeisha salama. Umeona ulivyokuwa na amani. Haya, uwe na siku njema. Karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Haya, bye, usichelewe.
Haya.
Haya, poa.
Figisu, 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 figisu.
Karibuni.
Asante.
Unaitwa nani?
Sofia Evodi.
Asante Sofia.
Oh.
Dada, huo uchungu umeanza kuuma saa ngapi?
Saa 5 asubuhi.
Saa 5 asubuhi. Sasa mbona umemchelewesha mgonjwa? Ana masaa mengi sasa.
Mimi sikujua kama ndio nimefikia.
Unasumbuka kuja na kadi?
Ndio.
Na hii mimba yako ya ngapi?
Ya kwanza.
Pole. Sasa nyako tuende naye kwa ajili ya vipimo.
Sawa.
Wakati wa shida nawe unaleta shida, ndugu sio ndugu, rafiki sio rafiki. Oh, wakati wa shida nawe unaleta shida, ndugu sio ndugu.
Kibwana, naombeni huko nje. Kibwana, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo gani?
Oh. Nahitaji haki ndani ya nyumba hii.